Kuna ndugu yangu mmoja aliniuliza kwamba mwalimu, mbona unachukiwa sana? Of course hili swali mimi nilivyolisikia nikalitafakari nikamjibu. Unajua, katika jamii ambayo tuko nayo saizi ya sio tu ya Waislamu, wanadamu kwa ujumla, elimu ya imani katika mioyo yetu imekuwa ni mtihani, na kuto kuwepo kwa hii elimu ya imani kunampa nafasi karini kuweza kuumiliki mwili katika asilimia zote. Kitendo cha karini kuumiliki mwili, maanake huyu mtu atakuwa na zile tabia za kishaitani kiujumla, ambazo miongoni mwa tabia za kishaitani ni kuwa na husda. Husda maanake ni kitendo cha mtu kumuona fulani, kwa nini yeye kafanya? Hii ni husda. Kwa nini yeye tu ametoka? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Yani hupendi kuona kheri kwa mtu mwingine akiifanya. Hii ndio ishara ya husda, na mtu mwenye husda anafanya dhambi. Sasa katika jamii tulionayo imejengeka kwamba watu ambao wanafikisha masuala ya kidini ni wazee, ni wazee, umri umeenda miaka 50, 40, na ndio watu ambao wanafikisha masuala ya kidini. Panapotokea kijana kijana tu ambaye hajafikia ule uzee anafikisha ujumbe, anaonekana bado huyu hajasoma, bado hajasoma huyu, bado bado baba. Yaani mtu hata kama hajakusikiliza bado bado bado. Washazoea kwamba wanaofikisha ujumbe ni wazee. Sisi vijana kazi yetu ni kurekodi video za comedy, video za nyimbo za miziki, video za mambo ya kijinga kijinga. Tukirusha humu tutakuwa tunasapotiwa sana, ila masuala ya kidini tunayofikisha kwa ujana huu wetu tunaonekana sisi sio, yani hatuna la maana. Tumeshasahau kwamba Allah anasema miongoni mwa nafasi za watu watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni kijana ambaye kautumia ujana wake katika njia yake kumtumikia yeye. Huyu kijana atakuwa chini ya kivuli chake siku ya Kiyama. Sasa katika kumtumikia Allah, miongoni mwa kumtumikia ni haya ya kufikisha ujumbe kwa waja wake na kujichunga na mengineyo. Nikuulize wewe kijana mwenzangu, je, hautaki hiyo nafasi? Siku ambayo jua litakuwa liko karibu na utosi kutokana na ukali wake, hiyo nafasi ndugu yangu hauitaki? Yako mengi sana, na mimi namshukuru Allah, alhamdulillah. Mimi huwezi amini mpaka saizi kwamba ananichukia, alhamdulillah. Anayenipenda Allah mzidishie mapenzi na mjalie ufahamu, na anayenichukia pia Mwenyezi Mungu amjalie ufahamu, kwani haya ambayo tunazungumza ni elimu ngumu sana. Kwa anayetukana ana haki ya kutukana kutokana na ugeni wa elimu yetu katika masikio yake, na anayekubali basi alhamdulillah, Allah amzidishie elimu kwa sababu amemteua miongoni mwa waja wake ambao wameelewa kwa wepesi. Lakini nadharia kubwa ni hivyo kwamba watu wanaamini kwamba vijana sio wa kufikisha elimu, isipokuwa ni wale wazee wetu. Yaani unajua ni picha ambayo inaleta changamoto sana. Sasa hivi katika mfumo wa elimu ya kipagani, elimu ya secular, mtu yaonekane ana elimu ni lazima awe na vyeti. Kwa hii athari ya kipagani imeingia mpaka katika umma wa Kiislamu. Ili uonekane umesoma basi uwe na kicharaza Kiarabu kingi. Ili uonekane una elimu basi uwe una, yaani leo kuna mpaka madaraja katika hii elimu pia. Yaani hii athari ya kipagani imeingia mpaka kwenye dini. Kuna mtu atakwambia mimi nimesoma na fani kadhaa, na fani 10, 15, 20. Ndugu zangu, Mtume kaeleza akasema, fikisheni ujumbe kutoka kwangu mimi walau aya moja tu. Wala kusema mtu awe sio ana fani 20 ndo afikishe ujumbe, hapana. Aya moja kutoka kwangu mimi, fikisheni walau aya moja. Na kwenye kufikisha hakujaelekezwa lazima mfikishaji azungumze Kiarabu. Mimi nikisoma Kiarabu nikaelewa inatosha.
Kwenye kufikisha siwezi kupangiwa na mtu nifikishe kwa namna gani. Hata Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam alifikisha ujumbe kwa lugha ya watu wake. Nabii Nuhu, Nabii Luti alayhim salam, wote hao walifikisha ujumbe kwa watu wa lugha zao. Kwa hivyo ikiwa mimi ni miongoni au ni ikiwa kuna ulamaa ambaye ndiye mrithi wa manabii, yeye baada ya kupata ujumbe kutoka kwa mtume anapaswa afikishe ujumbe pia kwa lugha ya watu wake. Si lazima alazimishe kuzungumza Kiarabu. Kila mmoja na namna yake ya kufikisha ujumbe. Kwa mimi nafikisha kwa lugha hii maridhawa kabisa ya Kiswahili kutokana na dalili iliyopo katika Surat al-Ibrahim aya nambari 4. Allah anasema hatukumtuma mjumbe na hatumtumi mjumbe ila kwa ulimi wa watu wa kaumu yake, ya watu wake. Kwa mantiki hiyo ni kwamba na uwezo wa kufikisha ujumbe kwa lugha ya watu wangu, tukawa tunaelewana wale watu wangu ambao nawafikishia ujumbe. Kama kuna walimu wetu ambao wao wanafikisha Kiarabu, ni fani zao, ni hali zao, tunawaachia pia na wenyewe. Kila mtu amebobea katika nyanja yake. Kwa ndugu zangu, mwisho kabisa nitukumbushane tena, tupo katika zama za mwisho. Tuamke, tuamke. Hizo husda na mengineyo hayatasaidia chochote. Tunapaswa kumwomba Allah atusaidie, atuzidishie ufahamu, atujalie tuwe ni wenye kuyafikiria haya ambayo tunayasikia na tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Assalamu alaikum.